Yes, karibu sana tena kwenye Face Off kama ilivyo kawaida. Asante kwa kufuatilia Cawabe, lakini pia kwa kusubscribe pale na kufuatilia vipindi vingine, lakini kufuatilia kwa ukaribu Face Off na Juma Ayo. Na kama ilivyo kawaida, leo Face Off yetu tuko na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Alphonce Mabula, tuko naye hapa kama ambavyo inaonekana. Tupige story mbili tatu. Mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, tulikuwa wote pale kwenye michuano hii ya AFCON ambayo ilifanyika Morocco pale. Alphonce, karibu sana bwana kwenye podcast yetu, na nashukuru kwa sababu umekubali kuketi na mimi na karibu sana bwana.
Sana. Ndio. Asante sana kaka.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya pale kwenye michuano ya AFCON.
Ndio.
Umenigusa sana, nilikuwepo pale na nikasema da, kijana kutoka Mwanza anatuwakilisha vizuri sana. Mimi wakati ule nikiwa Mwanza, nyinyi mkoa wadogo sana, kwa wadogo sana, lakini leo sasa kazi yako inaonekana.
Alikuwa dogo sana.
Kwanza kuna watu wamekuona kwenye AFCON na wamekufahamia kwenye AFCON.
Ndio.
Kuna watu na kuna watu wanakufahamu kama sisi tangu huko huko.
Ndio.
Kuna mtu anatamani kujua kwa uchache tu, tutumie dakika chache kufahamu kwamba bwana Alphonce Mabula ni mtu wa wapi, yani wa wale ambao wamekuona kwenye AFCON na watumie fursa hii kukufahamu.
Ndio. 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 Kwanza Alphonce Mabula Msanga, mzaliwa wa Mwanza, Nyamagana, hospitali ya Nyamagana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakulia Bunda kwenye kutia Bunda Yoso Academy.
Bunda Yoso Academy pale.
Yes, ya Youngman Maragira, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Ndio.
Baada ya hapo nikarudi Mwanza Alliance, kwa mkurugenzi James Marwa Bwire, Mwenyezi Mungu pia ampumzishe kwa amani.
Ndio.
Baada ya kutoka Alliance nimekulia Alliance, nikacheza timu ya taifa ya miaka 15, cheza timu ya taifa ya miaka 17, nimecheza miaka 20, 23 na mpaka leo hii nipo timu kubwa ya Taifa Stars pamoja na klabu yangu ya kwanza ya Spartak Subotica ya Serbia, nikacheza Novi Sad ya Serbia na sasa hivi niko Shamakhi Azerbaijan.
Ndio. Bwana, wewe umepita kwenye zile timu zetu zote under 15, under 17 na ulikuwepo kwenye ile timu ya under 17 ambayo tulishiriki kwenye AFCON, sio?
Ndio, kabisa.
Na kocha wenu alikuwa Oscar Mirambo, sio?
Kabisa ya.
Safari imekuwa mpaka hapa ulipo, unaelezeaje safari? Ugumu umekuwepo kwa namna gani, lakini pia nini kitu gani ambacho kwenye safari yako unakikumbuka kwa haraka haraka ambacho leo ungependa kushare na sisi hapa?
Ugumu niliyokutana kwenye safari yangu, kila safari lazima iwe na changamoto.
Yeah.
Ya maana cha kwanza lazima utafute nafasi.
Yeah.
Na nafasi ilipatikana, na ile nafasi wanaikuwa wanahitaji watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ujitahidi mwenyewe na consistency nzuri, pia uwe na performance nzuri. Kama ukiangalia timu yetu ya under 15, kwanza tuanze timu yetu ya national team under 15. Waliletwa wachezaji ni wengi ambao tulicheza mikoa mbalimbali, ikatafutwa timu ikaletwa Mwanza.
Yeah.
Na baada ya hapo tulikuwa tunatoka Mwanza tunakuja Dar es Salaam, kwa kuna michujo mingine, wachezaji wengine wanatoka tena mikoa mingine, ndio ehe.
Baada ya wale waliochaguliwa kule.
Wachezaji wengine wanatoka mikoa mingine, wengine wanakuja kwenye mashindano ya UMITASHUMITA, ya UMISETA, kwa Coca-Cola kipindi hicho hapo. Walikuwa wanakuja wachezaji wengi, kwa unajikuta mpo camp wachezaji karibia 300. Alafu wanahitajika tu wachezaji 20 au 30.
Wengi sana.
Kwa hiyo inabidi uwe na consistency nzuri na uwe na performance nzuri, uwe na juhudi nzuri.
Yeah. Exceptional pia na
Ndio. Na hiyo kitu imeanzia kuanzia miaka 15 mpaka tunafika miaka 17 ambayo tumecheza AFCON. Under 17, imagine hiyo ni miaka 3 hiyo.
Sure.
Ndio, na unahitaji nafasi na kucheza kwenye mashindano makubwa ya AFCON miaka 17. Kwa hiyo ni changamoto zilikuwepo nyingi.
Na kwenye hizi na kwenye 15, 17, 23, sio 20, 23 na wapi kwenye hizi ngazi uliona kulikuwa na ugumu kweli kweli, na pengine kuna maeneo mengine ukaona sasa uwepesi upo kwenye hizi 15, 17 mpaka sasa national team
20. Ndio. Ndio. Ugumu ulikuwepo kwenye sana sana kwenye miaka 17. Kwenda kuitafuta 17, 15 hadi 17.
au miaka 17.
Maana wachezaji walikuwa ni wengi. Maana 20 wengi walikuwa wanachukua tayari ambao wapo kwenye ligi wanacheza.
Yeah.
Na mimi kipindi hicho nilikuwa nimeshaanza kucheza na Alliance. Na nilikuwa tayari nishacheza kwenye miaka 17, kwa hiyo nilikuwa nipo tayari kwenye mwendelezo mzuri.
Okay.
Ndio.
Soka la chini ni umeanza chini.
Ndio.
Soka la chini limekusaidia kwa kiwango gani kuanzia chini mpaka hapo ulipo? Bado unasonga, lakini sasa angalau huko kwenye mwanga watu wanaona kile ambacho unakifanya.
Kabisa soka la chini limenisaidia vikubwa sana. Maana ni kidogo nimepita kwenye misingi sahihi. Misingi sahihi ambayo ukizingatia kama Alliance tulikuwa tunasoma bure English medium na tunacheza, tunafanya mazoezi au kucheza mpira bure pia, na tulikuwa tuna makocha wazuri na ilikuwa ni academy moja nzuri ambayo ina kila kitu, na kama watu wote wanavyojua Alliance ilikuwa inasifika kwa soka safi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ya sasa tulikuwa tumepita kwenye misingi yote mizuri kujumlisha kucheza na timu ya taifa international games, tayari nilikuwa na experience kubwa tayari nikiwa na umri mdogo.
Yeah.
Ndio ilichonisaidia pia nimeweza kwenda kufanya trial yangu ya kwanza Serbia. Huwezi amini, trial yangu ya kwanza Serbia nimefanya trial siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili. Nimefanya siku ya kwanza mazoezi ya kawaida, mwalimu akawa amenipenda, amenikubali. Kesho yake tukacheza mechi. Kwenye mechi nikafunga. Kesho hiyo hiyo baada ya jioni yake meneja wangu akapigiwa simu, huyu tunamsaini hapa hapa ondoki.
Hatuhitaji siku nyingi hapa.
Hatuhitaji siku nyingi, na mwalimu ameshampenda na ameshamkubali. Kwa hiyo ikawa ni kitu kikubwa kwangu na kitu kizuri, lakini sikupata nafasi muda huo, nilikuwa miaka 18 bado mdogo.
Yeah.
Sikupata nafasi muda huo wa kwenda kukliki kucheza kwenye timu kubwa ya Spartak Subotica, ilikuwa inacheza ligi kuu ya Serbia. Walitaka kwanza ni adapt. Kuna vitu wenyewe kwao wanaona kwa vitu kwa nimekosa, lakini kwa naona mbona naweza, lakini kwa kuna vitu bado nakosa, napungukiwa.
Yeah.
Kwa hiyo nahitaji kupata mechi kwanza nyingi kabla ya kuanza kucheza kwenye senior team. Kabidi nafanya ndio nacheza na timu yao B under 21. Kwa pale Serbia under 21, under 19 wanakuwa na mashindano yao ya reserve team.
Yeah.
Kwa hiyo ni za timu zote za ligi kuu na zenyewe. Na yenyewe ni kama ligi mnacheza ligi ya pili. Kwa hiyo nikacheza pale msimu mmoja, baada ya hapo walitaka nirudi senior team, lakini napata nafasi taratibu, lakini nikaona mimi nataka kupata nafasi full time, nikabidi niende kwa mkopo wa rafiki Novi Sad ambao nilienda kucheza msimu mzima, game karibia 20, 17 nadhani. Nimemaliza na goli 4. Na ulikuwa msimu wangu mzuri. Baada ya hapo nikatimkia Azerbaijan.
Unadhani umepata nafasi leo kwenye timu senior team ambayo imecheza AFCON kwa sababu unacheza soka Ulaya, ama ungeweza tu kupata hiyo nafasi ambayo leo uko nayo hata kama ungekuwa hapa nyumbani?
Nadhani yote uliyosema yote ni sahihi. Sababu naamini national team mpaka wanaleta national team yote inabidi uangalie pia na performance yako, nini unachokifanya kwenye klabu yako.
Yeah.
Na mimi kwenye klabu yangu nimekuwa na misimu miwili yote mizuri, ambao ukisema msimu ulioisha na msimu huu nimekuwa na msimu mzuri na nafanya vizuri, nacheza kila siku, nafunga magoli na assist. Ya hata pia ningekuwa Bongo huenda ningekuwa pia na namba nyingi nzuri zaidi kuzidi za Azerbaijan, na pia ningekuwa na performance kubwa zaidi ya Azerbaijan.
Yeah.
So ilikuwa mimi ni ndoto yangu kucheza timu ya taifa kubwa na mashindano makubwa kama ya AFCON.
Yeah.
Kwangu namshukuru Mungu kwa hilo.
Ulipokwenda Ulaya uligundua ni kitu gani ulikuwa unakikosa hasa kama mchezaji baada ya kuanza kucheza soka la kulipwa kwa wenzetu?
Ndio. Ndio. Kitu cha kwanza nilichokikosa, nilikosa ile intensity, uvumilivu, na mpira Ulaya ni mpira wa haraka sana. Yaani wako wa speed, yani touch moja touch mbili, touch moja touch mbili, yani mpira wa haraka haraka sana na mpira wa transition sana.
Watu wako speed wako.
Kwa hiyo kwa nimeenda nilikuwa na speed ndio, lakini kwa bado kuna sehemu anaona kama na delay hivi. Kwa hiyo nataka bado niendelee ku experience mpira wa Ulaya kwanza. Ndio maana nikaenda kucheza kwenye timu zao za vijana kwanza.
Na unaamini hicho ulichokikosa wachezaji wengi wa Kitanzania wanakikosa vile vile?
Ndio. Yeah, kabisa nadhani hicho kiko sahihi. Ndio.
Tunaweza tukafanya kitu gani angalau na sisi vijana wetu kama wewe ama timu zetu, vilabu vyetu, tucheze angalau kama sio 100% basi angalau hata 90% ya huo mpira ambao wanacheza wenzetu? Tunakosa kitu gani na kitu gani kinaweza kikafanyika?
Na nadhani kwa nchi yangu Tanzania ni vijana wengi wakubali kwenda kutafuta changamoto nje ya nchi. Maana ukienda kucheza mpira wa Ulaya na mpira wa nyumbani inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwanza unapevuka, pia unakuwa more professional, maana ukizingatia, yani more professional maanisha ukiingia uwanjani au ukienda kufanya mazoezi unajua hii ni kazi yako.
Yeah.
Na hii kazi yangu mimi nimekuja kama mchezaji wa kulipwa, watu wanategemea kikubwa kutoka kwangu. Na wenzetu kule, sema kweli, Watu wapo sana serious na mpira. Mtu akisema anaingia mazoezini, yupo ameingia kweli mazoezini serious, lakini anacheza mechi mtu yupo serious. Kwa sababu unaona hapa kuna ushindani wa hali ya juu. Na mimi ili nizidi kuwa bora lazima niwe more focused ili niweze kushindana naye na kucompete naye. Nadhani hicho kitu kitajengea wachezaji wengi na pia tutakuwa tuna wachezaji wengi ambao watakuwa wako kwenye top, kwenye performance ya hali ya juu ambayo itatusaidia pia katika national team yetu. Na
Kuna tofauti gani kati ya makocha wa huko Ulaya na wa kwetu? Nini kinaotofautisha kikubwa kama hawa makocha wanasomea tu coaching ambayo pengine basic yake na vitu vyake viko worldwide na vinafanana?
ndio.
Ulichokiona kwenye kufundishwa, umefundishwa huku, umepitia kwa makocha wa huku, lakini huko sasa kwa wenzetu tofauti wao ukoje?
Nadhani tofauti ni jinsi ya misingi yao wenzetu walioitengeneza. Nachomaanisha kwenye misingi, namaanisha wana academy zilizo bora. Watu wameweza kuandaliwa tokea wako chini.
Wale makocha, yani makocha wao, okay.
Yes, makocha ndio wameanza kufundisha mpira kwenye academy, ndio kwa wanajua falsafa zao na mpira nchi yao jinsi gani wanapocheza na mpira wao wa Ulaya jinsi gani wanapotaka.
Kwenye academy.
Kwa wanamjenga mchezaji kuanzia iko chini, akishakuwa mkubwa hata akija kocha mwingine anakuwa kitu chepesi.
Chepesi tu, hapati shida mchezaji.
Chepesi, apate shida. Sasa unakuta walimu wetu ndio ameenda amesomea kozi ile ile kama unavyosema, lakini umemkuta mtu ukubwani tayari alishapevuka, ana akili zake na anaamini mpira wake ni wa design hii. Wewe mwalimu kuniletea design hii inakuwa ni changamoto, lakini kwa tumeanzisha na sisi mifumo mizuri kuanzia chini, nadhani kingekuwa kitu kibora zaidi na tungetengeneza wachezaji wengi zaidi wazuri.
Kuna kitu gani mwalimu, ulipokwenda kwenye majaribio yako ya kwanza Serbia na hata kwenye timu zako zingine ulizochezea, ni nini ambacho walimu wengi walikuwa wanakusisitiza, wanakuambia na walikuwa wanaona kama ni tatizo pengine, wanakuambia rekebisha hichi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na pinaenda kama tatizo, ndio.
Inaonekana kama ni changamoto lakini inaweza likafanyiwa kazi na pengine umeshabadilika mpaka sasa.
Ni changamoto. Cha kwanza waliniambia inabidi ni improve aggressiveness. Nilikuwa nipo aggressive, lakini walikuwa wanataka mtu ambaye yuko aggressive more.
Yeah.
Yes, na pia
Maana ya kwamba uwe na uwezo wa kubato, kushindana, uwe na nguvu ile.
kubato kupanda, ehe.
Wewe kwako unaona uko una nguvu hiyo lakini
Nilikuwa najua nipo na nguvu hiyo, lakini sema kweli watu wengi wanasema wachezaji wa Ulaya hawana nguvu. So huo ni uongo. Watu wale wapo fiti kaka.
Wako fiti.
Kaka, watu wapo fiti wale. Wale watu wako fiti, wana nguvu.
Yeah.
Yaani wamekamilika kiufupi. Wana nguvu, wana akili. Yaani kila kitu wanacho. So kwa wangu mimi mwalimu ananiambia inabidi ni improve aggressiveness pia, fitness ya mwili pia, maana pekee mimi nilikuwa nakaa bado mdogo mdogo sana.
Yeah.
Kwa inabidi nijitengeneze mwili ukae sawa. Nadhani ndio hivyo tu alivyoniambia, lakini vitu vingine vyote vilikuwa viko vizuri. Yaani alikuwa anasema speed yangu iko vizuri, passing zangu zipo vizuri, kila kitu kiko vizuri, ni kuimprove aggressiveness na kutengeneza mwili kidogo ndani ya mwaka mmoja ili niwe tayari kwa kucompete.
Na umefanikiwa kwa kiwango gani mpaka sasa?
Sema kweli nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Kwenye hivyo vitu ulivyokuwa unaambiwa.
Yes, kwa hivyo vitu vilikuwa nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nadhani pia kila mtu ameona na kila mtu ameona uwezo wangu na wategemee makubwa zaidi kutoka kwangu.
Yeah. Mara ya kwanza unapata taarifa kwamba bwana huko kwenye national team.
Ndio.
Pengine kuna taarifa ya mwanzo ya awali kabla timu haijaitwa ulitafutwa kuambiwa bwana tunahitaji sasa hivi na hivi. Ilikuwepo timu hii ya taifa ya juu ya wakubwa hii.
Kwenye ya juu nilikuwa nishaanza kuitwa.
Kabla sasa ile hujaitwa ulianza kuambiwa bwana sasa tunahitaji uje kwenye timu ya wakubwa. Kuna mazungumzo uliambiwa na kiongozi ama coach kabla ya sisi kuambiwa sasa tayari huyu mmoja wa wachezaji watakao kuwepo kwenye timu ya wakubwa? Au ulishangaa tu jina lipo ukajiona?
Hapana, hapana, maana mimi kabla ya mashindano ya AFCON nilicheza mechi ile ya kirafiki ya Kuwait na nilikuwa na performance nzuri na kila mtu aliona.
Ulicheza, yes. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua obvious kwenye AFCON hii nitakuwepo.
Lakini wakati ule unaitwa kwenye ile mechi, tukaenda kucheza ile mechi ya kirafiki kabla ya AFCON, ulitafutwa kuambiwa na pengine nani alikutafuta kwamba bwana sasa Alphonce wewe unatakiwa ujipange sasa, ujiandae, unakuja kwenye national team.
Ndio. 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 Kwenye AFCON. Yeah, nitafutwa ndio.
Okay.
Nitafutwa na manager.
Ah, okay.
Manager alinitafuta, ananiambia tupe email ya klabu yako tuweze kuandika barua kwa ajili ya mashindano ya AFCON.
Ah, okay.
Yeah, kwangu ilikuwa ni jambo kubwa na la faraja, maana AFCON ni mashindano makubwa na ni mashindano ambayo ilikuwa mi ndoto yangu kuja kuyacheza, nilikuwa napita naenda kuyaangalia.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimejitayarisha ipasavyo kiakili, kimento, kila kitu nilikuwa nipo sawa kuhakikisha na kuwa na performance bora kwenye AFCON kwa kutengeneza historia yangu mimi na kuacha legacy yangu kama mimi kama mchezaji kwenye mashindano ya AFCON.
Kiakili kabisa kwamba Nakumbuka tukiwa kwenye AFCON pale nilikuhoji ukaniambia baba pia alikuwa akipambana sana na wewe kuhakikisha kwamba anakupeleka viwanjani, yuko na wewe.
Ndio.
Alikwambia kitu gani alichokuwa anakuambia yeye mzee baada ya kumwambia mzee sasa naona anakwenda kwenye national team pia tunajiandaa kwa ajili ya AFCON, nini alichokuambia?
Ndio. Sema kweli babangu alikuwa na furaha sana siku hiyo.
Yeah.
Ananiambia ndoto nilikuwa hata mimi nikiiona naona imekamilika. Maana mashindano tulikuwa tunaenda wote tunakuangalia, leo hii unaenda kuyacheza. Na ni kitu kikubwa na mimi na furaha na nitakuombea ufanye vizuri zaidi. Ndio.
Sasa tuende kwenye AFCON mzee. Nafasi yako uliiona vipi ndani ya kikosi cha kwanza tukiwa tunakwenda kwenye AFCON, na wewe ni kijana na kuna kaka zako pia kwenye timu pale, ulikuwa unaiona nafasi yako ya kwanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwenye michuano mikubwa ya AFCON?
Ndio. Yeah, nilikuwa naiona nafasi yangu ya kwanza kikosi cha kwanza. Maana nimekuwa na performance kubwa na performance nzuri zaidi kwenye klabu yangu ya Shamaki, na walimu waliokuwepo ni professional, wanafuatilia kila details yoyote.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nadhani wamekaa, maana sisi ile jopo la walimu jopo la technical staff ya Gamondi ina watu wengi sana, ma video analysis sijui, yani nadhani wamekaa mpaka wanachagua cream, ni watu ambao wamejiridhisha kwenye kila kitu. Kwa hiyo na mimi pia kwenda pale, tumecheza friendly game pale Egypt, nikacheza vizuri na performance yangu ilivyokuwa ilikuwa niko performance bora.
Ile mechi ya friendly game mlianza na nani katikati? Mechi ya kirafiki.
Ya pili ambayo nicheza mimi na Abibu Gego.
Na Habibu.
Ndio.
Okay. Na AFCON umecheza zaidi na Nova, na Novatus sio?
Na Novatus nicheza naye mechi ya ile ya Kuwait pia tulicheza vizuri, ndio performance nzuri.
Ya Kuwait pia. Yeah.
Ndio.
Kwenye kikosi sasa pale katikati umecheza zaidi pia na kama ulivyosema Gego ulicheza naye kule, lakini umecheza na Novatus.
Ndio.
Kwako ni mchezaji yupi ambaye ulikuwa ulienjoy sana kucheza naye hasa eneo hilo la katikati?
Wote ni wachezaji wazuri. Wote ni wachezaji wazuri na nilikuwa nacheza nao vizuri. Nadhani pia pacha yangu mimi na Novatus kama imekuwa bora zaidi. Ndio, maana ukiangalia mashindano ya AFCON tulikuwa tuna mashindano mazuri.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tuna mashindano mazuri na tulikuwa sana sana nadhani kwenye key players ambao hata sisi Samatta au wachezaji wengine wengi kabla ya game alikuwa anatufuata anatuambia nyie ndio roho ya timu. Nyie mkiweza kutushikilia vizuri hata sisi tutakuwa ndio, kaka akiongea lazima umsikilize.
Hawa wakina Samatta walikuwa wanaambia vile. Yeah.
Ndio. Na yule ni idol wa vijana wote Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo aliongea akasema nyie ndio roho ya timu na nyie ndio muhimu ya timu. Nyie mkiweza ku maintain na sisi ndio tutakuwa tuna game nzuri na pia timu itapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ukiona kama kitu kama hicho anaongea mchezaji mwenye experience, mchezaji mkubwa,
Umsikilize.
lazima umsikilize na pia ukatoe 100% zaidi kwenye mchezo husika, na ukichosaidia nadhani timu yetu pia imekuwa ina kiwango bora, timu inacheza vizuri.
Yeah.
Ndio.
Mechi gani uliicheza vizuri sana kwenye hatua ya mechi zote makundi na hatua ya 16 bora, mechi ambayo kwako ulijiona yes, leo nimepiga kazi?
Nadhani ni game zote. Game zote nimekuwa na game nzuri zote, nilikuwa na game nzuri sema kweli. Nadhani hilo swala labda tuachie Watanzania wenyewe wachague game yangu iko bora.
Lakini wewe pia lazima mimi nimecheza, kuna wakati ukicheza ukirudi tu hata hoteli unasema ila leo sijafanya kama ninavyofanya.
Ndio.
Leo nadhani watu watakujaji, lakini na wewe KPI zako unaweza ukazifikiria na ukaziona kadiri ambavyo umeperform na unajitathmini hata wewe mwenyewe.
Ndio.
Mechi zote umecheza vizuri, sisi tumeona, lakini unadhani kwako mechi gani ilikuwa nzuri? Kwa sababu mimi naweza nikaona labda mechi ya Nigeria ulicheza vizuri, kumbe wewe mechi yako bora ambayo unaona ulikuwa vizuri ni mechi ya Tunisia. Yes, ipi ilikuwa kwako bora zaidi?
Mimi kwangu bora sema kweli. Sema nani anashinda kupata maoni ya kutathmini game yangu ipi ilikuwa bora. Kwa sababu baada ya game ya Nigeria watu wengi wanakufuata.
Ndio.
Wanaambia game ya leo umepiga sana mzigo. Imekuja game ya ilikuwa ya pili ni Uganda.
Tunisia. Mechi ya Uganda ndio.
Uganda Uganda ukute game ya kwanza Msuba ngoma piga sana mzigo na wachezaji wengine. Yes, hii inayofuatia Tunisia, Uganda, Samatta Barcelona umepiga sana sasa mzigo za kuzidi game ija. Game zote zilizopita. Ukija game nyingine tena watu wengine Barcelona umepiga tena mzigo kuzidi game hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani ni zote zilikuwa katika performance kubwa na performance nzuri. Sana. Nadhani labda game ya Nigeria kwangu sababu ilikuwa game ya kwanza, afu nakutana na wachezaji wenye uzoefu mkubwa katikati, wachezaji waliocheza kwenye top level ya football.
Ya game ya Nigeria. Yeah.
Kwa hiyo inabidi yani uwe smart sana na utulie kiakili, uwe na concentration kubwa. Yeah, nadhani game ya Nigeria.
Mechi gani ulikuwa na wasiwasi kama mchezaji, yani uko ndani ya pitch lakini unacheza vizuri, unaweza ukacheza vizuri lakini kama mchezaji ukawa na hiyo wasiwasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi wachezaji tunajua wakati mwingine mechi hata haijaanza una feel kwamba kuna kawasiwasi kapo, baadaye kanapotea. Hiyo inampata mchezaji. Mechi gani ilikupa sana shida kidogo moyoni kwa kuitazama?
Ndio. Kwangu mimi kwa sasa hivi nimeshacheza game nyingi sana.
Ndio.
Nimeshacheza mechi nyingi sana na kwenye ligi yangu na wachezaji wakubwa.
Wachezaji wakubwa.
Mara mingi kwa najipa moyo najifariji kwa sababu kama nimeweza kucheza na Qarabag na nicheza vizuri, maana Qarabag sasa hivi ni moja kati ya timu ambazo zinafanya pia vizuri kwenye Champions League, na Qarabag wametoka kucheza na Chelsea, wametoka 0-0.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naamini wote naenda kucheza nao naweza kubato nao, na hicho ndio kinanipa kitu courage kubwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo nilikuwa katika kila mechi naamini nimeshacheza mechi nyingi, nishakuwa na uzoefu, wasiwasi sina tena, nilikuwa tuna concentration ya hali ya juu na pay attention katika kila details ya hicho ndio kilikuwa cha msingi, maana AFCON ni mashindano makubwa.
Kwa wasiwasi. Yeah. Yeah.
Pia nilijua watu wengi wananitazama, dunia inanitazama, nchi yangu inanitazama kwa ujumla. Na pia ukizingatia mimi ndio nilikuwa nimeanza sasa kucheza national team sasa rasmi, timu kubwa, ili Watanzania kuzingatia. Kwa hiyo inabidi pay attention katika kila details na concentration ya hali ya juu katika kila tukio, ni kuongezea tu umakini. Kwa
Mchezaji gani alikupa tabu sana kwenye AFCON ambaye wewe unasema da, leo tumecheza lakini huyu mtu ni hatari? Yaani ulipata shida kwa mchezaji gani?
mchezaji aliyetupa tabu kwenye AFCON alikuwa ni Iwobi, game ya kwanza ya Nigeria, kwa sababu hatukumtegemea kama Iwobi angecheza vile. Maana tunaangalia kwenye video analysis game za Nigeria, Iwobi alikuwa anatokea kama pembeni, kama winga, ndio Fulham, ndio anatokea kama pembeni.
Na Nigeria. Yes, na mara nyingi hata Fulham ana pembeni pembeni.
Sasa kwenye ile game yetu ile alikuwa na surprise moja ambayo sisi wenyewe ilituchanganya. Maana kipindi cha kwanza kwenye mfumo wetu, kwenye vitu vyote tulivyokuwa tumevitengeneza, sisi tulikuwa tunacheza wawili chini, mimi na Novatus. Faisal inabidi acheze mbele yetu.
Ndio.
Na Faisal ilikuwa jukumu lake kubwa ilikuwa ni kumdhibiti Ndidi, ambayo tulijua pia Ndidi atakuwa anaanza ili Ndidi asiweze kufanya sana building kwa comfortable. Yes, tuache wao wanasogea wale mabeki wakati wao kama anapiga mipira mirefu. Sasa Iwobi yeye alikuwa anashuka chini sasa zaidi ya Ndidi. Huwa alikuwa akichukua mpira, anachukua mpira yuko free hapo anatutazama. Alafu sema kweli jamaa passing yake top, yeah, top.
Ni hatari. Anapiga pasi zimenyoka mzee.
Anapiga sana pasi zimenyoka. Ni kuna muda sisi wenyewe tuna slide hivi, mimi na Novatus tuna slide wawili. Tunamwacha yule Lukman katikati, yani ni sentimita ndogo tunamwacha, ambao tunajua sisi hapa hamna mchezaji ambaye anaweza kariski kupiga hii pasi hapa. Alafu anajua mtu aki intercept hapa inakuwa ni transition, inakuwa ni counter attack hapo kwa papo. Kwa hiyo mchezaji mmoja atakayeweza kuriski kupiga pasi hapa. Na Iwobi bado anakuwa na machaguo hapo, kuna watu wako pembeni. Lakini Iwobi achague hiyo ya pembeni. Anaanza kwanza anachagua ya katikati. Yaani alikuwa ana quality ya hali ya juu.
Alikuwa na quality hali ya juu.
Yes, kipindi cha kwanza ndio nadhani ndio alitusumbua sana. Alituvuruga, maana kipindi cha pili kidogo tuweza kumdhibiti. Na sisi baada ya kuona jinsi gani anavyocheza tukaja na mkakati madhubuti, ndio maana kuona kipindi cha pili ametusumbua sana. Kile kipindi cha kwanza kile ndio alikuwa anatuchanganya. Yes, maana ikabidi tumwambie Safei akiwa anashuka bora ashuke na Iwobi ili amwache Ndidi afanye build up, maana Ndidi sio mtu mzuri sana kupiga pasi zile za cut line.
Ndio kwenye
Ndio.
Hivi ni mechi gani nilikuwa na kama ulikuwa na focus sana? Kuna mechi moja ilikuwa ni Morocco, kama sio Morocco ni mechi yenu na ya Tunisia. Kuna mechi umefoka sana, unaikumbuka ile ilikuwa ni mechi gani?
Nadhani ya Nadhani ni hata ya Uganda pia.
Ya Uganda Ilikuwa ya Uganda sana.
Ya Uganda. Ndio.
Ulikuwa kama uko moto sana.
Ndio, ya game ya Uganda ni game ambayo mimi sema kweli, niwe mkweli, mimi sipendi kufungwa. Ehe, mimi sipendi kufungwa. Na game ya Uganda ni game ambayo nilikuwa naamini game tunaenda kuandika historia. Na mimi nataka niwe katika part ya historia.
Ndio.
Ndio. Na ni mashindano yangu makubwa. Nataka ni historia kwa ajili ya nchi na historia kwa ajili yangu mimi pia. Maana ni mashindano yangu ya kwanza pia nimefanikiwa kutengeneza historia ya kuvusha Tanzania kwenda hatua ya 16 bora. Kwa ni game ambayo sema kweli nilikuwa naitaka sana.
Ni mechi ya Uganda hii.
Yeah, mechi ya Uganda nilikuwa naitaka sana. Sasa kuna muda unanikuta joto lile limepanda lile. Mablaza anisamee muda mwingine.
Lakini mechi ya Uganda pia mlikuwa mnacheza na vijana wenzenu sana. Yaani wale Uganda nao walikuwa wameleta vijana.
Ndio. Ndio.
Na mimi ilikuwa ni mechi ambayo tulipaswa kabisa kushinda ile mechi ya Uganda mzee.
Ndio.
Ilikuwaje ndani ya uwanja? Nini ambacho tulikosea wapi zaidi wewe kama mchezaji? Kwa sababu mimi kama mtazamaji na Mtanzania ni moja ya mechi ambayo niliona tunatakiwa tupate alama tatu kabisa.
Ndio. Unajua game zinabadilika kaka.
Yeah.
Na Uganda pia wana wachezaji wazuri. Wana timu nzuri. Na ile game pia ilikuwa ya tension sana, ilikuwa na tension sana. Na ilikuwa ni ya transition sana. Yaani game ilikuwa open sana, mtu yote alikuwa anaweza kufungwa pale. Dakika yoyote mtu yote anakufungwa. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu pia kwa matokeo yaliyotokea pia ndio tumeweza kuvuka, maana sisi wenyewe tulipata chance tumezikosa, na wenyewe pia walipata chance wakazikosa.
Yeah. Inawezekana ile ndio mechi mlilaumiana baada ya mechi. Mkawa mnaongea huko, yani kuona kama mjashinda.
Kila mtu aliumia, lakini mwisho wa siku ni mashindano na pia watu walijifariji kama tumeweza kucheza mechi zote hizi vizuri, kwa nini tunashindwa? Kama game ya Nigeria tumeweza kucheza vizuri, tumefungwa lakini sio kwa magoli mengi, na kwa performance ilikuwepo, ilikuwa performance nzuri. Mechi ya Uganda tumeweza kutoka suluhu, pia tuliamini tuna mechi nyingine ya Tunisia ambayo inaweza kutuvusha pia kwenda kupambana. Kwa hiyo ni game ambayo pia ilitokea kama hivyo tulivyokuwa, matokeo yalivyokuwa.
Yeah.
Ndio.
Kulikuwa na matumaini dhidi ya Morocco baada ya kuwa tumefanikiwa kuingia hatua ya 16 bora, ama hata we mchezaji tu ulihisi kwamba ngoja tu kama tunaenda kukamilisha tu ratiba?
Na mimi kwangu mimi pia nilikuwa na matumaini na mechi ya Morocco. Ya kwa sababu tulianza na Nigeria kama nilivyokuambia, tulikuwa tuna performance nzuri. Uganda pia tulicheza vizuri japokuwa tukupata matokeo ya ushindi. Tunisia pia tulicheza vizuri. Niliamini hata Morocco inawezekana, na pia makocha waliamini, watu wote waliamini kila kitu kinawezekana, lakini ilikuwa tu wanatusisitiza tuwe makini, maana Morocco alikuwa ni mwenyeji.
Yeah.
Yes, tulikuwa tu pay attention na small details. Ndio maana unaweza kuona pia mechi ilikuwa nzuri, watu wamecheza na confidence ya hali ya juu, ya mpira mzuri, performance nzuri. Yeah.
Coach alikuwa anasisitiza nini vyumbani kuelekea kwenye ile mechi dhidi ya Morocco?
Coach vyumbani alikuwa anasisitiza sana sana kwenye small details. Yaani kama kwenye box kuvutana, ndio. Na alikuwa anajua kabisa, alituambia tokea mwanzo refa atakuja ataanza kutembeza sana kadi za njano. Kwa hiyo tokea mwanzoni muwe makini sana kugongana nao. Anataka kutembeza kadi za njano ili apunguze ile tempa ya mchezo.
Yeah.
Yes. Na pia ndio kitu ambacho kilitokea pia kwa Baka. Half time pia akatuambia, muone nilichokuwa nawaambia ndio hicho. Kwa hata kipindi cha pili inabidi muwe makini sana. Yaani muwe makini sana. Nadhani alijua si ni taifa dogo, alafu tunacheza na taifa kubwa kama Morocco.
Yeah.
Ya obvious, afu wenyeji wa mashindano wote watawafavor. Ndio kitu hicho hicho ndio kilichotokea pia. Kila Mtanzania ameona, kila mtu ameona. Lakini pia mwalimu alikuwa yuko proud sana performance ya watu wa Tanzania, pia wako proud na performance ya timu ilivyoonyesha kwa kweli.
Yeah.
Ya ingawa matokeo kwa kwetu.
Sisi huku tulikuwa tunawaza kwa nini msimkomalie refa pale akaangalie VAR pale. Nyinyi ndio mlikuwa ndani ya uwanja.
Ndio.
Mlikuwa mnamshinikiza, kulikuwa na shinikizo la kwenda kuangalia VAR, na yeye alikuwa anasema kitu gani?
Yeah, kocha yani wachezaji, makocha, benchi zima walimshinikiza kwenda kuangalia kwenye VAR. Watu wote walimshinikiza, kaangalia kwenye VAR, kaangalia kwenye VAR, lakini yeye hakutaka hata kusikiliza wala hakutaka hata kwenda kuona. Yani ni mtu ambaye tayari Alikuwa amesha plan akaona hakuna haja, afu dakika za mwisho yaani inaonekana tayari kwa kitu labda alikuwa tayari
Hakuna haja. Kama kwenye mind yake ishaweka kwamba
kwenye mind yake tayari hakuna hapo, hakuna kitu.
hakuna kitu hapo.
Na nadhani pia unaona pia watu wengi wanasema kwa nini msingetoka, kwa nini msingefanyaje, mngelazimisha sijui nini, mngesimamisha mtu yote, lakini unaweza kupigwa rungu pia nadhani na kafu.
Au mngelazimisha. Na kafu lazima mpira uchezwe tu.
Alafu sisi lakini sisi ni host pia.
Yule ndo muamuzi.
Yes, pia ni host wa mashindano wanaokuja. Kwa hiyo nashangaa kwa kile kitu labda tungetolewa pia kwenye mashindano ya yes.
Yeah. Kuna mtazamo kwamba wenyeji wamebebwa kwenye mechi yenu ile. Wewe kama mchezaji ulikuwepo ndani, kuna viashiria vya namna hiyo uliona?
Yeah, sahihi kabisa. Nadhani hata mashabiki wao wanajua. Na yeye Juma alikuwepo uwanjani pale. Baada ya ile game ya mwisho tunatoka tunakuwapigia makofi mashabiki wetu, lakini unaona mashabiki wao pia wanatupongeza uwanja mzima, kila mtu ameona ile tukio, dunia nzima imeona.
Yeah. Well.
Yeah, nadhani ni sahihi wanaosema.
Tungepata penalty ile kwako na ilikuwa inarudisha nini? Yaani katika mazingira ya kawaida watu wanaamini ile penalty sasa pengine ndio ilikuwa ni turn out ya kwetu sisi.
Ndio.
Na wewe kwa zile dakika muda kama ule unazungumziaje situation kama ile?
Ndio. Ndio. Na sema kweli ile penalti ingepatikana na tungepata, lolote lingeweza kutokea. Hiyo sababu gani nakwambia hivyo? Zile timu kubwa, wachezaji wengi wakubwa, mkiweza kuwadhibiti dakika za mwanzoni ya kwanza hadi ya 20, wanaanza kupanic, wanaanza kuwa kama wana confuse, yani kama wanachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa zile dakika tumeweza kuwadhibiti mpaka leo tungewafunga tena, wenyewe wangekuwa wako kama ulivyoona walikuwa wamechanganyikiwa, wameshaanza na wenyewe kulaumiana uwanjani.
Wangechanganyikiwa.
Vibe kwanza la mashabiki lao liliisha kabisa, kama uliona mwanzoni walikuwa wanashangiliwa, baadaye walinyamaza wote.
Kweli, kweli. Wakanyamaza wote.
Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna nini naweza kusema hiyo situation iliyotokea.
Okay, hiyo situation. Yeah.
Kwa hiyo lolote lingeweza likatokea.
Msuva alikosa goli dakika za mwanzo.
Ndio.
Faisal naye baadaye kuna goli alikuja kukosa.
Ndio.
Zile nafasi mbili, nafasi ya nani wewe kwako kwanza ilikugusa pengine kwa kukuuma zaidi, na sababu ile goli ile, huyu vipi bwana?
Ndio.
Sisi wachezaji tunafahamu mazingira kama haya.
Ndio.
Nafasi gani kwako ulikuwa unaona kabisa kwamba angalau ile ilipaswa kuwa goli?
Da, mimi naona nafasi zote zile. Nafasi zote zile ziliniuma, lakini iliyo niuma zaidi ilikuwa ni nadhani ya Faisal ya kipindi cha pili, maana ilikuwa ni dakika ambazo wale kwa hiyo tungeweza kupata goli.
Ile ya Faisal. Tunatafuta 60 pale.
Ilikuwa 60 inaelekea 70, 65 inaelekea 70.
Ndio.
Na wale tayari walikuwa washaanza kuchanganyikiwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tungepata lile goli pale tungeweza kushikilia lile bomba vizuri.
Kwa zile dakika.
Kwa zile dakika tungeshikilia bomba ile, yani ilikuwa nafasi ya goli kabisa.
Ile hata mimi iliniuma sana ile. Na ilikuwa nafasi ya goli ile.
Ndio hata Msuva na yenyewe alikosa mwanzoni, ilikuwa pia nafasi ya goli nzuri, lakini mimi na imani ile ya Faisal zaidi tungeitumia vizuri ile kwa zile dakika zilizobakia tungeshikilia bomba vizuri.
Yeah. Yeah, tungeshikilia bomu. Tulikwenda tu ya 16 bora tukiwa na alama 2.
Ndio.
Kuna watu wanaona tumekwenda na alama chache zaidi.
Ndio.
Lakini tulizishangilia hiyo nafasi na kadhalika.
Ndio.
Kwako alama 2 zilikuwa zinatutosha kweli kwenye mashindano?
Kwangu mimi naona kila pointi ni muhimu sana kwenye mashindano ya AFCON. Kila pointi ni muhimu sana. Ukizingatia ni mashindano magumu na mashindano makubwa. Kila nchi imekuja imejiandaa vizuri.
Yeah.
Ya kikubwa ni kumshukuru Mungu tumeweza kuvuka na kutengeneza historia nyingine kwenye nchi yetu.
Na ikitokea kwenda 16 bora mpaka pale mlipopambana ni Watanzania wote, kila mmoja ameshiriki kwa nafasi yake, na hasa ninyi wachezaji, benchi la ufundi.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe kama mchezaji, mtu akikwambia mtaje mtu ambaye unadhani amechangia kwa kiwango fulani kutufikisha pale, yani ni nani ambaye unaweza ukamtaja?
Ndio. Ndio.
Wote mmefanya, lakini nani kwako unadhani amesogeza timu pale hatua ya 16 bora?
Ndio. Mimi kwangu nadhani ni wote, timu nzima, jopo zima, technical staff pamoja na wachezaji, maana kila mtu alikuwa na mchango wake. Yaani tulikuwa kama kitu kimoja, ilikuwa kitu kama familia moja.
ambayo tulikuwa tunaongea wote lugha moja, asiyecheza ambao anacheza wote, timu ilikuwa ipo vizuri kwa kweli. Mimi kwangu ni timu nzima, nadhani Watanzania wote tulikuwa kitu kimoja na imetusaidia kuwa hivyo.
Mchezaji gani hakupata nafasi ya kucheza au alipata kidogo lakini ungetamani, ulikuwa unatamani angepata nafasi zaidi ya kucheza kwenye michuano ya AFCON, au ungefurahi kumuona mkiwa naye anacheza lakini yuko nje, ama pengine hajaenda kwenye AFCON, ama Morris Abraham, eh?
Ndio. Nadhani Morris. Ndio, Morris Abraham.
Kwa nini?
Na mchezaji mzuri na amekuwa na kiwango kizuri hivi karibuni na performance yake imekuwa nzuri. Nadhani pia angekuwepo angetuongezea mchango mzuri kwenye timu yetu. Ndio.
Mchezaji gani wa timu nyingine alikufuata ama mkiwa mle ndani mliongea akakusemesha, aidha akaelewa shughuli yako pale, ni mchezaji gani?
Ndio. Ndio. Mchezaji alikuwa ni Ibrahim kwenye ile game ya na Morocco ile.
Diaz.
Game Ibrahim Diaz.
Ah, okay.
Yes, maana baada ya game ile yeye ndo alinifuata. Watu wengi walikuwa wamemuomba jezi, yeye ndo alinifuata akaniambia nampa Alphonse, ndio.
Alikupa jezi eh?
Alinipa jezi, aliniambia nampa Alphonse hii jezi. Maana ilikuwa kuna situation pia kama ulivyosema ya uwanjani kugombana, kuvizana.
Ndio.
Nilianza kuvizana naye mapema, kuna mpira ulipigwa wa kona ule. Kuna Masalanga aligongana na yule namba 9 wao yule Hakimi, na yeye alikuwa anakuja anamshinikiza sana refa aende akaangalie kwenye VAR.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa nikampata nikamwambia mbona mnampa sana pressure mwalimu? Mnaomba na refa?
Coach. Nani ref ndio.
Yes.
Ulimwambia?
Nilimwambia akaongea ongea pale kidogo, tulikuwa tumebishana naye. Nadhani labda alikuwa amekalia, afu kuna mpira mwingine ulikuja nilimpiga kibuyu nadhani ule mpira. Akaona hiki ni chuma hiki. Kwa baada ya game anifuata akaniambia ulikuwa na performance nzuri. Maana nadhani alianza kutoka.
Okay.
Nadhani alikuwa anaangalia ile dakika nilicheza vizuri, sema kwa naambia una game, umekuwa na game nzuri na performance nzuri, maana wale si wachezaji wakubwa.
Yeah.
Nadhani pia na wenyewe pia kabla ya mechi lazima wao wanaangalia mchezaji mmoja mmoja, wana ma video analysis, huwezi jua huko kwenye kambi zao zile, labda walikuwa wanamzungumzia mtu fulani na mtu fulani.
Nani zao?
Kwa hiyo anakuwa anakuja tayari anakuwa na picha kamili ya mtu ambaye anaenda kucheza naye.
Yeah.
Yes, kuona labda alikuwa ameshani mark tayari. Yes, huwezi jua. Kwa hiyo baada ya pale amekuwa na performance nzuri. Labda pia naye alikuwa anakufuatia, na mbona wewe ana performance nzuri, nikakutana naye live ili niweze kumwangalia ana kitu gani. Kwa hiyo baada ya game pia namshukuru kwa ninaachia zawadi yake na kumbukumbu yake, na mimi pia nilimpa jezi yangu pia. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Mchezaji gani ulitamani kukutana naye kwenye mashindano haya ya AFCON?
Ndio.
Hiyo picha ulikuwa uko nayo wakati unakwenda, kwamba unatamani kukutana naye, aidha muongee, mpige picha, mbadilishane jezi kama hivyo, lakini pia hata ukabane naye tu.
Ndio.
Aidha mjakutana naye kwa sababu alikuwa kwenye kundi lingine, ama hata kama mlikuwepo na nini, mchezaji gani?
Kweli lingine. Mimi nadhani ni hizo timu mbili kubwa ambazo tulicheza nazo, nilikuwa natamani sana nicheze nao pia.
Okay, Nigeria, Morocco.
Nigeria, Morocco, yes. Sababu ni timu ambazo zina wachezaji wakubwa duniani na watu wengi wangezifuatilia sana hizo mechi. Na mimi nilikuwa naamini ndio muda wangu wa kuonesha dunia kitu gani nilichokuwa nacho. Nadhani pia ndio game pia zimeweza kunifungulia, nadhani pia zitanifungulia mwanga mzuri zaidi kwa kuwa nilikuwa na performance nzuri kwenye hizo game.
Inshallah.
Ndio.
Itakuwa hivyo.
Ndio.
Nani ulikuwa unaongea naye kabla mjaenda kwenye mechi? Yaani unampigia simu, mwambia bwana, kesho tuna mechi ngumu hii.
Ndio.
Lazima umwambie swala la mechi kwamba unaingia uwanjani na anakutakia kila la heri.
Ndio. Ndio. Mimi kabla kwenda kwenye game huwaga naongea na mchungaji wangu, tunafanya kwanza maombi.
Okay.
Ndio naongea ndio na familia yangu labda asubuhi. Ndio mama baba ananitakia kila la heri. Baadaye huwaga nafanyaga pia na maombi kabla kuingia kwenye mchezo, ndio.
Followers wameongezeka eh? Na DM zipo
Naona. Ndio, DM zipo.
za wanawake pia.
Hapana, za Tanzania kwa ujumla.
Sasa wanawake si wa Tanzania?
Watanzania kwa ujumla wana ni support na wananipongeza kwa kazi kubwa niliyoifanya. Sema kweli mwenyewe imenitia faraja na ninaona pia na deni kwao.
Alafu mbona Alphonse, mbona sasa hivi hapo kama umeanza tena kunipa maelezo, mimi ni maswali yangu yamekuwa ni mafupi, lakini wewe umeanza nimeuliza tu swali fupi kwamba DM zipo na umesema ndio. Followers wameongezeka.
Ndio. Ndio ameongezeka.
Wadada wapo wanakutumia message pia.
Watanzania kwa ujumla kaka.
Ah, okay.
Ndio.
Hongera bwana, kazi nzuri lakini.
Asante sana.
Na future is bright. We hope.
Okay. Amen.
Alphonse wa AFCON sasa hivi ni Alphonse wa namna gani?
Ndio.
Baada ya AFCON unavyojipima sasa.
Na nadhani ni Alphonse ambaye ana deni kubwa sasa hivi. Yes, ana deni kubwa maana ashakuwa tayari kwenye macho ya watu, ashakuwa kwenye vichwa vya watu na watu wanamwangalia kwa tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nifanye zaidi ya nilichokifanya kwenye AFCON. Na mimi pia kama mchezaji inabidi niwe na consistency nzuri zaidi niweze kufanya vizuri zaidi. Na pia inabidi ni mambo mengi niweze kuyaacha zaidi, nizidi kufocus pia na mpira na career yangu. Na
Mfano mambo gani? Mambo mengi uyaache uweze kufocus na mpira.
mambo ya kutembeleana sana sana, kwa kuzurura zurura ovyo ovyo bila nini.
Yeah. Yeah. Yaani uishi sasa kistar fulani, sio?
Uishi zaidi ndio.
Okay, hiyo nzuri. Kuna kwenye ile under 17 iliyocheza AFCON, mliobaki ambao mko kwenye spotlight ni wachache, wengine hawaonekani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mchezaji gani ambaye ungetamani angekuwepo, yani mlikuwa naye kwenye ile cream yenu ya under 17, lakini leo either yupo lakini hayuko kwenye spotlight kama wewe?
Ndio. Kama mimi.
Na ulikuwa unaona na kipaji cha hali ya juu kabisa.
Sema kweli ni wachezaji wengi ambao tulikuwa nao, maana timu yetu ilikuwa na wachezaji wengi sana. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Edison Mshirakandi ashapiga kona goli pale Taifa.
Ndio.
What a talent yo.
Mimi yuko wapi bwana?
Ilikuwa ipo Kigoma mara ya mwisho.
Okay.
Ndio. Kuna kina Aglinson Ngoda.
Ndio.
Timu yetu ilikuwa nadhani tuna wachezaji wengi wazuri sana. Ndio.
Mliobaki sasa hivi ambao mko active zaidi ni wewe, yupo Kelvin, sio?
Mimi, Kelvin, Morris, Pascal Msindo, Zuberi Foba,
Pascal Msindo na huyo ambaye Foba, na aliyeko Yanga
nani Edmund, yes, Edmund, kuna kina Tepsi Azam.
Edmund, eh? Okay. Tepsi, eh?
Ndio.
Okay.
Wapo wachezaji wengi, wengine wapo timu zingine za ligi kuu. Yeah.
Hongera sana. Baada ya AFCON ofa hazijaja?
Asante sana.
Kuna ofa zimekuja?
Nadhani ni swala la muda tu. Ndio, tuone nini kitachoenda kutokea.
Kitakachotokea.
Ndio.
Huko kwenye ligi ya Azerbaijan ni ligi ambayo kwako unaiona inakupandisha ama ni ligi ambayo pengine ungetamani kubadilisha kwenda kwenye ligi nyingine?
Ligi ya Azerbaijan ni ligi nzuri na ligi ngumu. Kama ningekuwa na ligi ngumu na pia ligi bora. Nadhani kama nisingekuwa kama nacheza kwenye ligi bora, nadhani kwa ile performance niliyoonyesha kwenye mechi kubwa, kwenye intensity, mechi zenye intensity kubwa, nisingeweza kuwa na uvumilivu huo ya kucheza na performance ile ambayo nimeonyesha.
Yeah. Yeah.
Pia kwangu mimi nataka nisogee zaidi katika kwenye ligi kubwa bora.
Okay. Kama ndoto yako ni ligi Belgium.
Kama Belgium, kucheza Belgium, kucheza English Premier League na ndoto yangu kubwa sana. Yeah, ambayo mimi pia natamani kucheza ligi kuu ya Uingereza. Inabidi nisogee ligi za Spain, Italy.
Yeah, Italy, Ubelgiji kule.
Yes, Ubelgiji kule ndio ligi kubwa.
Umri bado unaruhusu.
Umri bado unaruhusu.
Samatta ukikaa naye umeshawahi kukaa naye mkaongea na yeye kama kukushauri kama kaka na nini, kuna kitu gani cha muhimu umewahi kutoka nacho kwenye mazungumzo yenu wewe na yeye ambacho anakuambia kuhusiana na swala la career?
Ndio. Ndio. Samatta mazungumzo yetu tumeanza ni zamani sana. Tokea nenda Serbia kama nilivyokuambia, nilikuwa agent ya Sama Player Management.
Ndio.
Samatta alikuwa anazungumza naye muda mrefu. Kwa hiyo ndio alikuwa ananitia moyo, nadhani yeye ndio amenijenga zaidi mimi kifikra.
Ndio.
Maana aliniambia unaenda nje kabisa ambapo ni mbali na nyumbani cha kwanza, au utakuwa na familia yako, utakutana na hali ya hewa tofauti na utakutana na ubaguzi wa rangi. Obvious, hiyo ni kitu ambayo ni normal kwenye mpira. Kwa kikubwa usikate tamaa na usiweke kichwa chako chini. Inabidi uinue kichwa chako juu, uzidi uende ukapambane. Kwa hapo inabidi uchague mawili ama mawili, kwamba inabidi uchague mawili. Either you go strong or you go home. Yaani uende kwa nguvu au urudi nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe ukiangalia, na mimi kwa nature yangu mimi ni mpambanaji. Kwa siwezi nikakubali kukata tamaa, kukatisha tamaa na kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitapambana zaidi, na hayo ndio maneno makubwa ambayo ndio yanaishi hadi mimi ndani ya moyo wangu hadi leo hii. Nataka kila sehemu nayoenda Na kuwa na huo moyo wa Simba na moyo mgumu wa kupambana.
Tangu umesafiri umeenda kwenye hizo nchi kucheza, ni changamoto gani uliwahi kukutana nayo ambayo ilitaka kukukatisha tamaa lakini ukaamua kusonga?
Changamoto nikutana nayo ni nchi ya Serbia bwana. Da.
Ni wabaguzi?
I say, hiyo nchi ni wabaguzi sema kweli. Ni wabaguzi sana. Maana unakuwa kuna muda uko kwenye kiwango cha hali ya juu, una perform vizuri na kila mtu anaona. Lakini tu anaamua tu kukunyima nafasi ambayo anajua huyu akicheza, akishaonekana hapa basi. Hapo pia ni nchi ambayo ipo sana kibusiness. Ipo kibusiness, yani namaanisha ambao wana owners wa klabu nyingi za pale ndio wafanya biashara.
Okay. Wafanya biashara.
Kwa hiyo ukiwa wanacheza nafasi moja na mchezaji wake pia inakuwa ni ngumu, maana pia walimu wakija pale ananiambia huyu ni mchezaji ambaye nataka kumuuza.
Ndio. Anatakiwa apate nafasi na watu ko tayari hata kutoa chochote kitu.
Anatakiwa apate nafasi. Hapana, sio chochote kitu, ni mchezaji wake, lakini
Okay, ni owner na okay, kwa ajili ya kufanya biashara.
ndio kwa ajili ya kufanya biashara. Au pia anakuwa na mchezaji mwingine wanashirikiana na mtu mwingine. Yes, kwa anawaambia huyu ni mchezaji wangu nataka nimuuze. Na tayari ambao ishamtengenezea mazingira mazuri. Kwa mwalimu yote akija tu obviously atamtumia. Wewe unaamini kwa nini amekuja mpya, kwa nini sipati nafasi? Au mwalimu amekuja mpya anafanya vizuri lakini sipati nafasi. Yeah, inakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu tayari wameshamwambia tayari hii ni business yangu nataka nimuuze. Kwa hiyo inabidi muda mwingine upambane zaidi na zaidi na zaidi na zaidi sana.
Na zaidi kabisa. Ni rekodi gani unatamani kuiweka Taifa Stars ukiwa na Taifa Stars?
Ndio. Rekodi yangu kubwa nikiwa na Taifa Stars, nataka nivunje kwanza hii niyoiweka sasa hivi, maana ndio nimeanza.
Hii uliweka sasa hivi ni ipi?
Ndio ya kufuzu hatua ya 16, 16 bora ndio.
16 bora, okay.
Nataka pia nikiondoka pia mimi niache legacy yangu kwenye nchi ya Taifa Stars, kwenye nchi ya Tanzania na timu ya taifa ya Taifa Stars.
Ipi? Kama unatamani kucheza mechi nyingi, uwe na rekodi hiyo, ama unataka kuchukua ubingwa na Taifa Stars?
Natamani kucheza mechi nyingi, niwe rekodi nyingi, nichukue ubingwa wa Taifa Stars. Yani Mwenyezi Mungu akijalia pia tukafuzu hata sisi World Cup. Na mimi inawezekana nikiwa na uzi wa Taifa Stars.
Ukiwa na uzi wa Taifa Stars.
Nitapambana kwa jasho lote na damu ya kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kutengeneza historia kwa ajili ya nchi yangu.
Yeah. Hiyo nzuri.
Ndio.
Na sisi tutakuwa wenyeji wa AFCON 2027 hapa.
Ndio.
Tunaweza kuvunja rekodi tuliyoweka huko Morocco kwa unavyoiona timu na maandalizi na tunavyokwenda.
Ya kabisa naona. Ya maana ukizingatia ni mechi ambazo zote tumecheza kwenye AFCON iliyoisha ilikuwa na performance ya hali ya juu na imekuwa performance ya consistency, unaiona consistency ya team.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha katika kila mechi tulikuwa tunapata chances za kufunga magoli. Hicho ni kitu kikubwa kwenye timu. Kama timu inaweza ika create nafasi ya kushinda ya kufunga magoli. Na game zote nadhani tulizocheza hivi karibuni, karibia kila game tumefunga goli kasoro nadhani game ya Morocco.
Yeah.
Yeah. Nadhani ni vitu tu vidogo vya kuviboresha ili kujiandaa na mashindano yetu yanayokuja hapa nyumbani. Na mimi nitafanya vizuri zaidi kuliko tulicheza Morocco.
Inshallah. Kuna watu wanapiga vita ujio wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kwa pengine inapunguza nafasi ya wachezaji wazawa.
Ndio.
Tunakuwa tuna timu ya taifa nzuri kwa sababu ligi yetu imejaa sana, wamejaa wageni. Nini mtazamo wako kwenye hili kama mchezaji?
Ndio.
Punguze.
Hapana, nadhani ni changamoto. Changamoto zikiletwa inabidi upambane nazo.
Yeah.
Ya wewe kama mchezaji, hata ukienda kucheza mataifa ya watu tunakutana na watu tofauti. Inabidi upambane. Yaani kubwa kila mtu apambane na changamoto.
Kila mtu apambanie nafasi.
Yes, kila mtu apambane nafasi. Ya kabisa.
Na maisha ya Ulaya ni tofauti na huku kwetu sana.
Ndio.
Fedha zako nyingi unapozipata unazitumia kwenye nini huko?
Fedha zangu nyingi nazipata nikiwa Ulaya. Maisha kama kule kwetu tuna sehemu ya kula ya timu.
Okay.
Sehemu ya kula ya timu na kuna yani kila kitu vingi vinakuwa vipo tayari, viko kwa ajili ya timu, nyumba kwa ajili ya timu. Kwa mimi vitu vingi sana.
Okay, mna nyumba eh?
Unapewa nyumba, unapewa usafiri.
Okay.
Kwa sidhani kama na matumizi makubwa sana nikiwa kule.
Na zaidi najitahidi mwenyewe kuwekeza, bado kijana mdogo.
Yeah, huko nyumbani huko.
Ndio. Kuwekeza nyumbani na kwa ajili mimi pia. Yeah.
Wachezaji wengi wa Kiafrika wamekuwa wakilalamikia maisha ya Kiafrika kwamba unapopata nafasi kama hivi sasa mnacheza Ulaya, wanaotaka msaada ni wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku mtoto wa mjomba, huku unafanyaje, mpaka mwisho wa siku unashindwa cha kufanya. Na nimeona kina Mikel Obi wakilalamikia hilo na vitu vingine kama hivyo. Natamani sana kusikia kutoka kwako.
Ndio.
Ulaya matumizi ni madogo kwa sababu vitu vingi vimeandaliwa.
Ndio.
Huko nyumbani una manage vipi kuhakikisha kwamba kuna malalamiko yanayotokea na kwa sababu sasa ndio kijana huko kwenye spotlight unacheza, wanakutazama, una watu wengi huku nyuma ambao wanakutegemea.
Ndio. Yeah, kabisa ni kama nilivyosema.
Yeah.
Ndio maana familia zetu za Kiafrika tunajuana. Ndio. Yeah, nadhani na pia Mungu pia anakuaga analaze mtu kwa sababu yake pia, kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Ndio.
Yeah, kwa familia yetu ya Kiafrika ni kitu cha kawaida sana kusaidiana, ndio.
Haiwezi kukufanya usifanye kitu chochote cha maendeleo kwa sababu unatumia muda mwingi kusaidia watu wengi kwa sababu wako nyuma yako wanakutegemea.
Na nadhani
Na hilo unali manage vipi?
unafanya ni kutengeneza tu bajeti yako vizuri.
Okay.
Yeah, unalifanya tu, ndio.
Okay. Na bajeti yako labda una 10,000 kwa mwezi unalipwa, unaigawa vipi?
Ndio.
2,000 inaenda kwenye nini? Unaweza ukanisaidia kujua hapo kwamba sehemu kubwa ya pesa zako huku ni kwenye nini?
Ndio.
Labda hapa pembeni kuna uwekezaji, kuna chakula nyumbani, kuna girlfriends wako wa Dar es Salaam, kuna marafiki zako, ama hiyo ikoje?
Ndio. Ndio.
Sehemu gani ambapo pesa yako inaweza ikawa inaenda sana zaidi?
Na sasa tengeneza tu mgawanyiko mzuri. Ndio, tengeneza mgawanyiko mzuri.
Okay.
Ndio.
Mzuri kabisa kwenye kuwekeza ama kwenye chakula, kwenye nini, umegawanyisha vizuri kabisa na kwenye kuwekeza.
Sana sana kwenye kuwekeza. Kwenye kuwekeza sana sana.
Na ligi hiyo wanalipa vizuri.
Lakini yeah, ligi ya vijana wanalipa vizuri, ndio.
Wanalipa vizuri. Mshahara ni siri ya mtu, huwa hatupendi sana kuzungumzia na hatuwezi kuongelea hapa, lakini mzigo unatosha.
Ndio. Mshahara ni siri ya mtu, tuishie hapo.
Ni siri ya mtu hatutaki, lakini sio mbaya
Hapo hapo kwenye siri ya mtu kaka.
kwenye siri ya mtu hapo.
Hapo.
Okay. Kwa mwezi wanalipa huko wenzetu ama kwa wiki?
Yeah, wanalipa kwa mwezi.
Okay.
Yaani nadhani haja ni mgawanyiko ndio mwenyewe ukiamua. Nikiamua tu, ukiamua upewe kwa wiki, unapewa kwa wiki, ukiamua upewe kwa mwezi, unapewa kwa mwezi.
Na wenzetu hawana longolongo.
Hana longolongo. Ni mgawanyiko wewe mwenyewe kutengeneza nini unachokitaka, inapigwa tu mahesabu pale kwa wiki inatakiwa upate kiasi fulani, utakipata.
Okay. Na ukipiga mahesabu wanakupa wao.
Wanakupa tu wao.
Hiyo nzuri sana.
Mbona hata kuna nchi zingine au nchi nyingi watu ukienda umesaini contract yako kama ni ya mwaka mzima, wanaweza kukupa mzigo wako wote wa mwaka mzima, papo tusidaiane. Kwa sababu wewe ukawa unadai tu masuala yako labda ya bonus nini. Yes. Hiyo ipo, na pia mwenyewe nishashuhudia kuna marafiki zangu wengine walienda kucheza Saudi. Wamefika tu Saudi amepewa hela yake nzima pap. Wewe utajua mwenyewe tusidai, utajua utaishi vipi.
Hela yako ya mwaka chukua huo mzigo hapo.
Hapo kwa mwaka chukua huu mzigo. Utajua mwenyewe utaishi vipi na itakuwaje.
Okay.
Ndio.
Muda wako mwingi ukiwa ucheze hauko uwanjani unatumia kufanya nini?
Muda wangu mwingi kwa sichezi nikiwa uwanjani.
Kama ucheze hauko uwanjani, yani siku sio mechi, unatumia kufanya nini?
Ndio. Ndio. Natumia sana kuwa gym, napenda sana kwenda gym sometimes.
Okay.
Na pia nikiwa tu nyumbani nimepumzika, nimelala. Yeah, napenda sana kupumzika kwa nyumbani kutulia.
Hapo ni ukiwa kule.
Nikiwa kule hata hapa Dar es Salaam.
Ukirudi huko hata hapa Dar es Salaam.
Ndio muda mwingi napenda kupumzika sana.
Lakini usiku unapenda kulima lima kidogo, ukienda nyumbani kule hamna shughuli ndogo ndogo unafanya.
Kulima kama kawaida. Lazima utalima kweli, hiyo ni sahihi kusema. Siku napenda kulima ndio. Sana sana pia napenda kwenda kabisa vijijini kabisa nyumbani kwa babu zangu.
Ni wapi?
Magu kule, Bariadi, Bariadi.
Kule Magu, Bariadi kule unaenda?
Aga
Bariadi kule mimi nimekaa sana kule.
kweli.
Sehemu moja inaitwa Mwanzoya.
Mwanzo napasikiaga.
Unapasikia? Huko nimekaa na nilikuwa nacheza cheza pia kule. Na lakini safari hujaenda Muda hujatosha.
Safari sija, muda hujatosha ndio.
Na miaka 5 inayokuja, moja ya malengo yako makubwa kwenye football hapo, ukiachana na kama ulivyotuambia unatamani kuona kucheza England, unatamani kwenye football hapa ufanye kitu gani ndani ya wewe football, yani kwa huu muda ambao Mungu anakubariki unasogea unacheza, na hasa hizo ligi ambazo una dream pia kwenda, Fikirie kuona Alphonce kwenye mazingira ya namna gani 5 years to come, ulivyojilengea na kuweka mipango yako?
Ndio. Na Mwenyezi Mungu anijalie tu niweze kufanikisha hilo kama alivyosema. Maana mwisho wa siku natamani mwenyewe kucheza kwenye top level. Yes, natamani kucheza kwenye top level, natamani kucheza kwenye ligi kubwa bora zenye ushindani zaidi.
Sure.
Kwa hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, akijalia tutafika tu huko huko.
Yeah.
Ndio.
Bonus za AFCON mlishapata? Bonus za AFCON mmepata?
Ndio tumepata.
Kwa uko vizuri kabisa. Uko vizuri.
Niko vizuri.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Kuna kijana anayekutazama, ni kijana mwenzio, lakini umemuimpress zaidi kwenye AFCON na sasa anakufuatilia, anatamani kuwa wewe. Naamini unakutana hata na meseji kama hizo, kaka natamani kufika ulikofikia.
Ndio.
Unamshauri nini? Unamwambia kijana anayecheza mpira mwenye ndoto kama wewe, nini unamwambia?
Ndio. Kijana ambaye anacheza mpira kama mimi, mwenye ndoto kama mimi, kikubwa cha kwanza, kitu cha kwanza ni kutokukata tamaa tu. Kutokukata tamaa. Maana ukikata tamaa akili yako yenyewe inashuka.
Yeah.
Nadhani kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Kila kitu kinaanzia kwenye mental. Kwa hiyo ni kupambana na changamoto obviously zipo na utakutana nazo.
Yeah.
Na kila sehemu kuna changamoto. Hapo ulipo unaweza kuona ni changamoto ngumu, lakini ukienda sehemu nyingine zaidi changamoto itakuwa ngumu zaidi.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni kutokata tamaa, kufanya kazi kwa bidii, kufanya mazoezi kwa bidii. Naamini Mwenyezi Mungu anabariki kazi ya mikono yako, ulichokifanya kwa bidii atakibariki na matunda yake utayaona.
Nitakibariki. Kwenye klabu yako sasa hivi una mkataba wa muda gani?
Bado miezi 6.
Bado miezi 6.
Ndio.
Okay. Siku zimetamatika hizo bwana.
Siku zimetamatika.
Kwa hiyo tutarajie kuona ukiongeza mkataba hapo au unaweza ukatoka pia.
Yote kwa yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Unasimamiwa na nani?
Sasa hivi
Ambaye anakusimamia, yani ambaye yuko anakusimamia kwenye shughuli zako za mpira.
simamiwa na Sama Player Management pamoja na Michael Mwebe.
Michael Mwebe.
Ndio.
Ndugu yangu, mtu muungwana kabisa huko kanda ya Ziwa.
Ndio.
Okay, hongera sana, huko mikono salama.
Kabisa.
Okay, na mchezaji gani rafiki yako kwenye national team ambaye ni rafiki yako uko naye close sana?
Wote ni marafiki zangu, lakini mchezaji mkubwa mwa rafiki yangu nadhani Morris. Yaani hajawa tena rafiki yangu, yaani ni familia yangu, maana ukiangalia tokea Alliance amekuja 2014.
Morris. Familia yako. Yeah.
Tumeweza kukaa naye Alliance, tumeenda timu ya taifa zote za vijana tuko kwa pamoja. Pia tumeenda Serbia pia tulikuwa naye kwenye klabu moja.
Kule sasa hivi mlikuwa klabu moja eh?
Ndio, tulikuwa klabu moja.
Okay.
Kwa hiyo ni zaidi tuseme kama miaka 7 au 7 hadi 8 hadi 9 tumeweza kuishi pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio. Yaani mtu ambaye alikuwa anamuona yeye, yani ndugu yangu kabisa.
Na huyo ndugu yako bwana, huyo ndugu yako. Bwire amefariki bwana, tulienda tukacheza mechi pale ya Alliance kidogo waliopita All Stars.
Ndio.
Umewahi kufikiria chochote kufanya kwenye kile kituo? Kwa sababu Alliance bila shaka mpaka leo huko hapa wana mchango mkubwa sana.
Sana kaka. Sana mchango mkubwa sana. Cha kwanza tuzidi tumuombea tu mkurugenzi wetu, bosi wetu James Bwire, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Yeah.
Na nishafikiria sana pia kitu kikubwa kuhusu yeye.
Yeah.
Kuhusu yeye academy ni Mwenyezi Mungu atujalie tu afya na nguvu.
Ndio.
Ndio ili tuweze kuifanikisha mipango pale.
Na mimi nakushauri kwa sababu mimi nilikuwa nakuona pale uko mdogo, maisha yako wamekuraise pale, na mimi nilikuwa karibu pia na kile kituo.
Ndio. Ndio.
Unaweza usimalize matatizo ya kituo, usifanye vitu vikubwa zaidi, lakini uje ufanye chochote kitu pale.
Ndio. Kabisa hiyo ni deni kubwa kabisa kaka.
Itapendeza sana. Yeah. Hata ukirudi ukifanikiwa kupata timu nyingine, ukirudi sisi kaka zako ukituambia twendeni pale, mimi nina jambo langu nataka nikafanye pale, nitoe hata mipira hata 1000 pale, ni watoto wacheze tu, nipeleke na jezi, nitengeneze foundation fulani pale.
Ndio. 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 Kabisa.
Hii itakuwa nzuri kwa sababu Bwire aliwakusanya na vipaji vyenu vilionekana na leo mpo huko.
Kabisa. Kabisa kaka. Kabisa, hiyo sio la kupingika.
Yeah, na hata Bunda pia, Bunda kule mzee si yupo kule?
Mzee yupo Bunda.
Yupo na pale kuna ile nani bado ipo kweli?
Bunda yose ile?
Ipo, wanafanya mazoezi pale.
Wanafanya mazoezi pale.
Ndio.
Siku nyingine wapeleke na mipira pale.
Kabisa.
Yeah, wanacheza vijana na ukaongee nao, wa motivate kwa kuzungumza.
Kabisa, wanafanya hivyo.
Hiyo utawamotivate vijana.
Kabisa.
Yeah. Anyway, Mabula, si hatukuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na muda wetu tumezungumza kama saa moja inatosha.
Ndio.
Bado unasogea, naamini mbeleni tena tutakuja kupata wakati mzuri wa kuzungumza, na mimi nikupongeze kwa sababu mimi nimekuona ukiwa mdogo unasogea mpaka hapa ulipo, bado kijana, na ndio umri wa mpira sasa.
Asante sana.
Huu ni umri wa mpira, ukae pembeni tu na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu career.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vingine utuachie sisi. Sisi sasa hatuchezi tena mpira.
Ndio.
Mishembembe watu gani hizo tuachie sisi. Sasa hivi watakuja DM wengi kwa sababu umeonesha kiwango kwenye AFCON, lakini pia unaweza ukasajiliwa timu kubwa wakawa wanakuja wengi ukawa maarufu zaidi hapo, lakini kuwa focused zaidi na nchi inakutegemea.
Ndio.
Tulikuwa kwa Mheshimiwa Rais pale, unaona watu wana ndoto kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikuombee na Mungu akuepushe na injuries ili ucheze mechi nyingi.
Ndio. Asante sana kaka. Amina. Amina kabisa.
Hiyo ni record. Mimi nikiwa nacheza mpira tamani sana kucheza mechi nyingi.
Kabisa.
Unaona, leo unacheza, umeanza vizuri, ukienda miaka karibia 10 na Mungu anakusaidia uko kwenye kiwango kizuri na unaitwa national team, unakuja kucheza caps 100 na unakuwa umeweka record.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unaweza usifunge magoli mengi kwa sababu ya position yako, lakini umecheza mechi nyingi, unaweka record ya aina yake.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikuombee sana na mimi nakutakia kila la heri.
Ndio. Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Kamera yako ni hapa, waongea na Watanzania, waambie kitu chochote ambao wanakusupport.
Ndio. Kwa Tanzania wote nawapenda sana na nimeona support yenu kwangu mimi kuanzia mashindano mpaka tumeweza kumaliza. Tumeona pia support kwa ujumla kwa timu yote, kwa performance ilionekana. Kikubwa zaidi tuzidi kushikamana na kuwa pamoja ili tuweze kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania ndani ya nchi pia na mipaka nje ya nchi yetu. Asanteni sana, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana brother.
Asante.
Asante sana, nilikuwa na Alphonce Mabula hapa, tumezungumza mengi na tunamtakia kila laheri, mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana kwenye AFCON, na mimi nina imani kwamba AFCON itakuja na kitu. AFCON ni lazima ije na kitu. Apate timu kubwa zaidi, aende kwenye ligi kubwa zaidi, maokoto yaongezeke, na mpira wa Tanzania uendelee kupeperushwa nje zaidi. Mimi ni Juma Ayo kupitia Cawabe, subscribe pale uweze kutazama zaidi vipindi vyetu vingine vinavyoendelea. Lakini mimi Instagram natumia Juma_Ayo, fan page ya Facebook ni Juma Ayo, pamoja na X pale @JumaAyo. Inakuwa tena namna hiyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa hivi sasa.